The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 24 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo ina kichwa kinachosema nguvu ya utakaso ya neno lake. Nguvu ya utakaso ya neno lake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Sasa ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, hakuna njia bora zaidi ya kuwatakasa watu wa Mungu kuliko kuwashirikisha neno la Mungu. Wow. Wewe shirikisha tu neno la Mungu. Kwa mfano, mchungaji anaweza kuwa na wasiwasi kwamba baadhi ya watu katika kanisa wanaweza kuwa hawaishi sawa. Anachotakiwa kufanya ni kuendelea kunena na kufundisha neno la Mungu na watu watatakaswa. Haleluya. Tambua, Yesu alisema kwamba ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Wanaposikia neno linatakasa roho zao na kuwasafisha. Neno lina ile nguvu ya kutakasa. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 na 26, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Neno la Mungu huosha. Ndiyo maana watu wanapokuja kanisani na kusikiliza neno, wanahisi kama wako mahali pazuri zaidi yalivyowahi kutokea. Waliposikiliza neno la Mungu liliwatakasa. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyofanya katika roho yako. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, ndiyo maana neno la kweli la Mungu linapofundishwa katika kusanyiko la ibada, lazima watu waje kusikia ujumbe huo unaowatakasa, kuwatia nguvu na kuwatia moyo. Hata hivyo, itawasukuma kuwa wavunaji wa nafsi ama roho za watu, kwa kuwa neno hufanya kuwa wavuvi wa watu kama alivyofanya wanafunzi wake. Hiyo ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 19. Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa nguvu ya utakaso ya neno lako. Linanisafisha, hufanya upya nia na akili yangu. Linabadilisha maisha yangu na kupangilia kwa upya mawazo yangu kwenda katika mwelekeo wa mapenzi yako kamili kwa maisha yangu. Nia au akili yangu imefanywa upya kwa ajili ya ukuaji usio wa kawaida, usitawi na afya ya kimungu. Katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Ninaamini Rhapsody hii imekubariki. Hivyo kipekee kabisa napenda kukualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Zaburi sura ya 119 mstari wa 9, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, kwa maulizo au kwa ushuhuda, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa.